Musa alikuwa anatakiwa afe, si alitupwa kwenye maji, eh? Bado Mungu ametengeneza kisa, anakwenda kuokotwa kwenye maji. Haijatosha, saa imefika, uwa ili tukakutane. Anasema anaenda kwa mtumwa kwa Yethro, kumbe ni njia ya kwenda wapi? Kukutana na Mungu porini. Huko kote mimi nilikuleta hapa ili kuanzia leo wewe utakuwa Mungu, mdogo wako atakuwa fulani. Sasa tatizo la watakatifu, maana mateso yamezidi. Wakati mwingine tatizo linainuka mle mle ndani. Uone sasa, anakwambia yani huyu anaenda kupandishwa. Sasa tuangalie, tubanie hapa hapa. Sasa usipoelewa kwenda na Mungu sawasawa, hapo unapoteza direction. Mtu kuinua baisikeli kwenye maji nafikiri mchezo. Toka Iringa. Ile njia leo unaweza ukaipita. Unaweza ukaipita. Yaani njia ya kuendea kwenye ushindi, eh? Yesu anasemaje? Tena ni wachache wanaoiona. Muulize Petro. Muulize Petro. Nini? Anasema hivi, katika jiwe hili naliweka kanisa langu, hakuna atakayeweza. Kilichomkuta Petro kamuulize. Tena Mungu akatengeneza nini kisa ili Petro nilimnyorosha apite kwenye njia, kaponyeni kwanza pale kwenye mlango mzuri. Ndio kisa cha Petro kinaanza, ili ainuliwe ajulikane na nguvu, tiwa gerezani. Kesho lazima afe. Alafu ni baptize ngapi? Stefano kesha kufa, bado Yakobo kesha pigwa, anasubiriwa Petro. Kesho watakao ukane ya kwamba Yesu simjui. Unaniambiaje? Na alipotoka anasema wakawaacha waende zao kama wapendavyo kuhubiri nini? Injili. Kwa unapotoka hapo kwenye wokovu, kuna hatima ya kupita kwenye machozi na uchungu, na wakati mwingine hata ndio unaweza kushangaa ime sasa sikia, mchungaji, mama hata kuniacha basi. Kumbe yule jamaa nilikuja, hata Mungu linakuja.